Tukiendelea na taarifa zetu, kwa mara ya kwanza tangu mahakama ya upeo kutoa uamuzi kuhusu uchaguzi wa mwaka 2022, makamishna wanne waliokuwa katika tume ya IEBC wakiongozwa na aliyekuwa naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera wamezungumza. Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi wametaka kamati ya mazungumzo kuzingatia kufanyika kwa upekuzi wa uchaguzi uliopita, huku wakielezea kwa mapana na marefu sababu yao ya kujitenga na mwenyekiti Wafula Chebukati kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya urais ya mwaka jana. Masit na Cherera wakielezea kwamba iliwabidi kukimbilia usalama wao baada ya kupata vitisho. Mwanahabari wetu Melita Oletengeza anaarifu zaidi.
With IEBC, we will step down KIPPRA. We finish with the council.
Francis Wanderi na Justus Nyang'aya walirejea Bomas kwa mara ya kwanza tangu kutofautiana na aliyekuwa mwenyekiti Wafula Chebukati. Irene Masit na Juliana Cherera wakihudhuria mkutano huo kwa njia ya mtandao, kwani walikimbilia usalama wao nchi za nje. Wote wakionekana kuwa na msimamo thabiti kuhusu uamuzi wao na kwamba wangali wanapinga matokeo ya uchaguzi.
All of us, even me as the vice chair, was kept out of this information. And that's why, even today, we will stand by our word that we disown this election presidential result because it was tallied by a few and it was not verified.
Wafula Chebukati and the three other commissioners, Wafula Chebukati and Akombe, and finally Wafula Chebukati and the four commissioners. There must be something that is not right, either about the person who was holding the office or the structure.
Box. By and by, we might actually not have ballot papers in the box, but we might actually have a human being in the box making decision on behalf of the people because they have been given opportunity to unilaterally make those commissions.
Mjadala mkali uliibuka kati ya ujumbe wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kuhusu matukio ya kabla ya kutangazwa kwa mshindi wa uchaguzi.
And I want to urge that we desist from emotions and emotional outbursts even between the commissioners, because it's beautiful. We are doing the audit. We must continue to thank the media. I'm quite sure this is one subject that is of great interest to the country.
Irene Masit na Juliana Cherera wakielezea kwamba bado wanahofia usalama wao. Kati ya mapendekezo yaliyotolewa na makamishna hao kuzingatiwa kubuni tume bora ya IEBC ni pamoja na kuwa na kamati itakayokuwa ikifuatilia utendakazi wa tume hiyo kwa karibu na kutoa maamuzi huenda malumbano kati ya makamishna yakashuhudiwa.
Audited. The servers should be opened and a forensic audit should happen. Let us put this thing to rest. After the audit, let us move on.
So the accounting officer of the IEBC should be the chairman of IEBC, so that we do not have a law whereby the resources are being accounted for by the secretariat and the commission is just there to oversee.
Aliyekuwa mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna Boya Molu na Abdi Guliye pia walitakiwa kufika mbele ya kamati ya mazungumzo, lakini hawakufika na badala yake wakaiandikia barua kamati hiyo wakisema kuwa masuala hayo ni ya kale na yalipitwa na wakati kupitia sheria za nchi na kwamba ni bora tume ya uchunguzi kubuniwa. Melita Oletenges, NTV.